Naam, asante sana wanamedia tena kwa kutupea mjadala kali sana ya kwamba je, ni vizuri mwanaume achase nyumba kwanza ndiye aoe ama aoe ndiye aanze kuchasa nyumba na huyo mke wake? Ndugu yangu, wewe unasema nini?
Hey, mimi nasema nasimama hapa nikichangia nikisupport mwanaume nikisema mnafaa mchangishe wote. Unaona, juu unaweza pata mwanamke mwingine anakuja juu ya lengo, ameona umechaza nyumba, ameona uko na TV 73 inches, anaona uko na kiti sofa kali, anakuja juu ya kujipambali hako hiyo vitu zako, anakuja juu umemake it. Sasa ni heri upate kale kenye kana kuona pate ungali single, yani ungali hauna chochote, muanze wote. Huyo ndio mtapelekana mbali.
Mimi nakupinga sana na mangumi na mateke ndugu yangu kusema ya kwamba ni vizuri utayarishe nyumba yako mapema, weka viti, weka kitanda, weka kila kitu, TV. Mke akikuja apate kila kitu ndani, ndio akuheshimu, akuogope. Mimi naona ya kwamba wengi wamekuja wamejaza nyumba na wanawake. Wanawake alafu wakati wanakosana kitoko, mwanamke anasema yeye ndiye alinunua kila kitu. Umeona vitu kama hiyo?
Ya.
Mwanamke anakuja na pick up, anakuja na lori, inakuja reverse, inakuja reverse, anaingiza vitu zote ndani, anaenda nayo. Na ni ati mlisaidiana.
Ndugu yangu, wacha tamaa, wacha nikwambie, hiyo ni tamaa. Unaona huyo mwanamke mwenye anakuja ati anangoja, amekaa tu, yeye amejikaisha, yani he's there just seated, anangoja we ujase, eh? Yani ujase kwanza, yeye akuje tu apate kila kitu iko settled. Hiyo ulisikia wapi?
Huyo sasa mwanamke atakuheshimu sana.
Mimi nitoe ulimi ndume ya wapi?
Atasema wewe ni ndume.
Na anakuja, amekuja, mimi nimejaza nyumba, namwacha kwa nyumba, naenda kazi, nimemwacha kwa nyumba, naenda kazi, nakuja amebeba vitu zote ameweka kwa gari, hata umetaja pick up nikashtuka. Juu umeingia tu kwa hiyo point, amejaza vitu zangu, lakini yenye alichangia, unaona yenye alichangia, wacha nisikie nikwambie ndugu yangu, wacha mdomo mingi.
Haezi pepa vitu yenye si yake. Do you know what?
Yenye alichangia of which aliweka pesa yake, haezi kuja akabeba hiyo alichangia.
Haezi akapepa. Wacha.
Yani anaona mimi na mume wangu we are going far.
Wanamita sikizeni, wanamita sikizeni. Huyu ndugu yangu ako na mdomo kubwa tu imepanuka inanuka, hajui kitu anaongea.
Mimi nasema chenye najua, wacha
Ndugu yangu hata songa huko unanukia mdomo. Nataka nikwambie nikuweke laini ya kwamba nataka nikuweke laini ya kwamba wakati mwanamke analeta wanawake wenzake kwa nyumba, kitu yenye wao wanaongelea unafikiri ni gani?
sema chenye unasema, sema chenye unasema. Ehe.
Mimi ndo nilinunua hiyo, mimi ndo nikaweka hiyo, mimi ndo nikanunua hii carpet. Imagine nilipata kama hana kitu. Usimuone hivi, hata boxer mimi ndo nanuanga.
Sasa wacha
Hiyo ndio inakuwa topic za wanawake wakiwaongea. Ndugu yangu.
wacha, ona, nipe nafasi niongee. Wewe unataka nisiongee unajua na kushinda.
Nichuku. Ndio hiyo ongea.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Sasa we imagine sasa mmefika kwa nyumba, mwanamke ako. Mwanamke anajua hiyo kitu tulichanga mimi na mume wangu. Of which aliona hiyo struggling. Vile mliweka kwa meza mkasema imebaki pesa ngapi? Tuseme fridge imebaki pesa ngapi? Mke wangu, hii wiki tukienda tusave hiyo wiki ingine, leo tukilala njaa, kesho tutajaza hii fridge njaa. Anakumbuka hiyo siku yenye mlilala njaa. Anaona tu nikiacha mume wangu wenyewe haezi nunua saa hii tena kitu kama hiyo. Kwa hivyo ndoa inashikamana, inakamatana. Wanaona sisi tutaenda mbele.
Oh, wewe ndugu yangu hujaipata heartbreak bana. Umetaja vizuri fridge. Fridge kwa mfano ni 30,000.
Ehe.
Tuseme wewe ulitoa 20,000, mke wako akawachasa na 10K.
Tenda okay. Na anajua, hiyo anajua. Alichaza na hiyo.
Lakini siku anatoka kwa nyumba yako anapepa yote. Nani ameenda hasara? Nani watazamaji, nani ameenda hasara watazamaji?
Hawezi beba. Wacha nikwambie, hawezi beba yote. Unaona mwanamke mnyenyekevu mwenye alikuja akaona. Umeona? Hakukuja akapata.
Wewe hakuna kitu unaniambia hapo.
Mwenye alipata, wacha sikia ndugu yangu, wacha mdomo, wacha niongee. Huyo alikuja akapata, hajui wewe ulinunua aje, anafikiria ulienda tu fu ukanunua. Hajui the struggling you take after or when you are going to buy that.
Achana na English ndugu yangu, achana na English.
Yaani vile ulienda,
Hii mata mimi nimeshinda ya kwamba mwanamume ujipange.
mimi ndio nimeshinda.
Mimi
Mwanaume wanafaa washikane na mwanamke wachangishe. Wana media, sikia hii point yangu, wacha wasikie yangu, wacha wasikie, ama nikuache uongee.
hata atuwashika. Au maliza.
Wana media, mimi point yangu nasema wacha wanaume washikane pamoja, mwanaume na mwanamke wachange, waamuke polepole. Wakiamuka polepole, heshima hiyo, heshima yenye ilianza wakiwa wachache itadumu milele.
Wacha tuachie watu wa comment.
Pengine tuwaachie juu hapa mimi najua mimi ndio nimeshinda.
Mna support mimi ama huyu? Na kama mna support huyu,
Lazima mimi ndio si nimesema ukweli. Ama nimesema aje?
lakini najua wengi watanisupport.
Hakuna mwenye atakusupport, ama wacha tutaona kama kuna mwenye atakusupport comment section. Wacha tuone.
Sawa.
Asante sana wana media.